Ibada ya jioni njema ya leo. Baba yetu wa mbinguni, jina lako Haleluya. Mungu mwema, andaa moyo wako tena jioni ya leo kwa ajili ya kumtukuza Mungu wetu. Karibu kiongozi wa sifa.
Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Haleluya.
Amen.
Ni wakati wa sifa. Kabla sijaenda kuomba kwa ajili ya sifa, naomba nitoe utaratibu kama ifuatavyo wa waimbaji wa kwaya. Tutaanza na ushirikiano, tutamalizia na Ebeneza. Kwa naomba niombe kwa ajili ya sifa. Baba yetu na Mungu wetu mtakatifu, uketie mahali pako palipotukuka, tunalihimidi jina lako jioni hii ya leo ambayo Bwana umetupa kibali na neema hii, mfalme wa ajabu, kuwepo tena hemani mwako. Sifa na utukufu Bwana tunakurudishia wewe, unastahili nyakati zote. Tazama Bwana, wakati huu tunapoenda, mfalme wa amani, kupaza sauti zetu kwa ajili ya kukutukuza wewe na kukuimbia wewe, unastahili kuhimidiwa nyakati zote. Tunaomba Bwana uwe pamoja nasi. Tunaalika Roho wako wa sifa katamalaki mahali hapa. Mkono wako Bwana ukamguse kila mmoja mmoja. Ninakataa roho ya kusifu katika mazoea mahali hapa. Katika jina lako Yesu takatifu, ninaharibu kila namna zote, mfalme wa amani. Ukatamalaki wewe, mfalme wa falme. Tukauone mkono wako Jehova Nisi. Nami mfalme wa amani niliyesimama hapa, siwezi bila wewe Jehova Shama. Ninaomba Bwana unitumie vile utakavyo wewe. Ni katika jina lako takatifu ninaweka yote mikononi mwako. Amen. Karibuni ushirikiano.
Karibuni kwenye sifa ya wote, karibuni.
Mzuri tena wa kwenda kumtolea Mungu wetu, andaa sadaka yako. Amina. Karibu mzee wa zamu uweze kuendelea.
Amina. Ongeza makofi mengi kwa Bwana Yesu. Jina la Bwana libarikiwe. Basi tunamshukuru Mungu kwa ajili ya kipindi kizuri cha sifa ambacho kimepita. Nadhani umebarikiwa. Ongeza makofi kwa Bwana Yesu. Amina. Basi muda huu niulize kama yupo mwenye ushuhuda. Karibu apunge mkono wake, nimpe nafasi kama yupo mwenye ushuhuda. Bwana Yesu asifiwe. Karibu.
Bwana asifiwe. Bwana apewe sifa. Nawapenda katika jina la Yesu. Mimi sina ushuhuda mkubwa, ni mfupi tu, ila nataka niwapongeze wanakamati ambao tulikuwa pamoja katika swala zima la harusi ya vijana wetu Elijah na Saudito. Hawa wajumbe nilikuwa nao, huyu mzee wa kanisa, katibu na mzee wa kanisa pale, akina Soka, yani akina mama wana uwezo mkubwa sana. Hao walifika tu wanatia nguvu. Huyu akatumia uzoefu wake, anasema mambo yatakuwa mazuri tu. Ukiona kuna mlima mrefu, ujue mteremko unafanyaje. Imani ilikuwa ni kubwa sana. Unaona, kwa sababu kuna baadhi ya mambo yalikuwa hayajakamilika, lakini kwa imani jinsi walivyokuwa wakikiri kwa ulimi wao, niliona mambo makubwa na Mungu akatenda kweli. Walipokuwa wanasema hao wazee wa kanisa na uzoefu wao, mambo yakawa jinsi mlivyoyaona. Mungu abariki sana, abariki sana, Mungu akubariki sana Mama Baraka. Nilitiwa sana moyo na akina mama, ni ujasiri mkubwa, ni uwezo mkubwa wa kufikiri. Sina la kusema. Tuendelee kuwatumia viongozi wetu na wengine, tuendelee kutiana moyo. Naamini ya kwamba Mungu ataendelea kuibariki kanisa letu kwa kadri jinsi ambavyo inawezekana. Mbarikiwe sana.
Shangilia kwa makofi mengi. Amina. Bwana Yesu.
Bwana Yesu asifiwe. Asante katika jina la Yesu. Tumkaribishe mama mchungaji aombe kwa ajili ya sadaka zetu.
Funike macho niombe. Baba yetu uliye mwema, Mungu wetu uliye mkuu, sante maana umetupa kibali tena kuwemo hemani mwako. Tumekusifu na kulitukuza jina lako, mfalme wa mbingu na nchi, maana peke yako unastahili sifa, mfalme wa pekee. Na watumishi wako hawajaingia hemani mwako wakiwa mikono mitupu, wameenda kunyosha mikono yao kwa ajili ya kutolea sadaka ya ibada mbele za uso wako Jehova. Naomba Mungu wetu uliye mwema, kawabariki mfalme wa pekee, bariki kazi zao wanazozifanya, biashara zao, kaonekane katikati ya maisha yao, usiwache wala kuwapungukia.
Zetu. Karibuni. Kwa hiyo sasa hivi mzee, mama yangu, rusha hewani, sifa zungusha hewani.
Kifupi, alafu tutaenda kumwomba Mungu wetu.
Kwa katikati yetu ameweza kutuhudumia. Tenda kuomba. Baba yetu uliye mwema, mfalme wa mbingu na nchi, sante maana umekuwa pamoja nasi Baba yetu uliye mwema, maana wewe ni mwaminifu katikati yetu, mfalme wa majeshi. Tazama kila mmoja amepaza sauti yake, tumeleta mahitaji yetu mbele za uso wako, mfalme wa mbingu na nchi, maana wewe ni mwaminifu. Tunaamini Kristo umesikia na utatenda, mfalme wa majeshi. Hakuna lisilowezekana mbele ya kiti chako cha enzi. Tunaamini hivyo Bwana, na tutapokea kutoka kwako Mungu wetu uliye mwema. Tazama wakati na saa Kristo, tunapotoka tena mahali hapa kuelekea majumbani mwetu, naomba mfalme wa mbingu na nchi ukawatangulia watumishi wako wanaotembea kwa miguu, ukae pamoja nao mfalme, walinde na kuwatetea, kuwapigania. Watakaokwenda kutumia vyombo vya moto uwe pamoja nao Bwana majeshi, malaika wako walinzi wakae pamoja nao, mfalme wa pekee, wafikishe majumbani mwao wakiwa wazima na salama, na amani yako ikaendelea kujidhihirisha katikati yao. Nami na wakabidhi mikononi mwako watumishi wako nikishukuru, amen. Mungu wa mbingu na nchi awabariki. Mwende kwa amani ya Bwana. Amina.